Mashindano ya vijana ambayo yameandaliwa na Tusker ambayo yanajumuisha akademi na vituo mbalimbali vya kulelea watoto katika soka yanaendelea katika viwanja vya Zimamoto, ambapo yanahusisha vijana walio chini ya umri wa miaka 14 na 17. Taarifa hii inasomwa na mimi Newton Yendayenda. Akielezea mashindano hayo ambayo yanaendelea kufanyika katika viwanja vya Zimamoto vilivyopo manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, Isa Malimali ambaye ni mwenyekiti wa akademi manispaa ya Songea anasema licha ya mashindano hayo kuwa na tija kwa vijana, lakini changamoto kubwa ipo kwa wazazi kuwaruhusu vijana wao kushiriki katika mchezo huo.
Haya mashindano ni maagizo ambayo tumeyapata kutoka chama cha Tusker. Tusker maana yake Tanzania Academy Sports, kutoka kwa mwenyekiti wa chama hicho cha vijana umri wa miaka 16, 17, 14, 15. Ndio dhumuni kubwa la mashindano haya. Haya mashindano yameandaliwa, tunaposhindanishwa hapa watachaguliwa vijana katika makundi yote mawili, miaka 16 na 17, 14 na 15, kwenda kushiriki na mikoa ya Lindi na Mtwara. Hali ya mpira wa vijana mkoa wa Ruvuma, vijana kwa kweli wanapenda sana kucheza mpira. Kikwazo kikubwa tunachokipata kama viongozi au walimu wa akademi hizi ni kutoka kwa wazazi. Baadhi ya wazazi wanawakatalia watoto wao kucheza mpira.
Kwa upande wake Mkwenya Manya ambaye ni katibu msaidizi wa chama cha mpira miguu mkoa wa Ruvuma amesema wao kama chama cha mpira miguu tayari wameandaa mpango maalum kwa ajili ya soka la vijana katika mkoa huo, huku akiongeza kuwa wako tayari kufika mpaka mashuleni kushirikiana na walimu katika kuinua mchezo huo katika mashule.
Tuna mipango mengi kwa sababu kuna FARU Cup pia inakuja, ambayo ni kombe la FA mkoa ambalo sio la ligi ya mkoa, ambapo itahusisha kuanzia miaka 15, kuanzia miaka 14, under 17, under 20 na senior, ambapo hiyo ligi itaanza kuchezwa kule kuanzia ngazi ya kata kule chini, ambapo kata watatengeneza timu yao, wataenda kushindana kitarafa. Kitarafa watatengeneza timu moja ambayo itashindana tarafa na tarafa, alafu baadaye watatengeneza timu ya wilaya ambayo itakuja kushindana kwa ajili ya mkoa. Mkoa baadaye watakapotengeneza timu ya wilaya, mkoa utakuja utashindanisha wilaya zote, na hatimaye tutaipata timu ya mkoa katika kategori zote, yani under 14, under 17, under 20 na senior team kwa ajili ya kuwa na timu ya mkoa, ambapo kama kutatokea sasa mashindano yoyote yanayohusiana na kategori hizo za uchezaji wa mpira, basi tutakuwa tayari na basement, kwa sababu hapo na sisi tutakuwa tumeselect timu ambayo tunazo, timu ya mkoa. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya tu recruiting kwamba mchezaji kama atakuwa amezidi umri, basi tutajua tuna basement, tutamtoa hapa, tutamsogeza hapa.
Na baadhi ya vijana ambao wanashiriki michuano hiyo wameeleza jinsi michuano hiyo wanavyoiona, huku wakieleza changamoto ya vifaa inayokabili katika mchezo huo.
Kwa majina naitwa Patrick Aule. Mashindano ni mazuri kwa maana yanaitwa mashindano kwa sababu kunakuwa na ushindani kati ya timu hii na timu hii. Katika mashindano yetu kikubwa kinachotakiwa kiongezeke kwanza ni vifaa vya michezo vya kujifunzia.
Naitwa Gift Kenneth Mapunda. Na mashindano naona yanaendelea vizuri kwa kama sisi vijana wa miaka chini ya 17 tunakuja kushirikia mashindano, na hisi anaweza akaibua vipaji. Naomba tu izidi kuongeza academy ziwe nyingi za kutosha, ili vijana wawe wanapata fursa za kuwa wana michezo.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la RUVUMA TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya RUVUMA TV. Mimi Newton Ndenda wa RUVUMA TV.